Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu, dada zangu. Wiki nayo ni hiyo inaendelea na kuisha. Waligani asubuhi ya leo, mahali popote pale ulipo, wakati ambapo unaendelea na kuona, yani wiki ikiendelea na kuisha. Ninaamini kwamba hata kama inaendelea na kuisha, ile neema iliweza na kukufunika kuanzia ile siku ya Jumatatu imekubeba mpaka siku ya leo, siku ambayo tunasema ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ambayo ninaitamka kwamba itakuwa ni ya baraka. Ijumaa ambayo naitamka kwamba haitakuwa ni Ijumaa la kawaida tu, maana utaweza na kupatana na baraka ambazo sio za ukawaida katika maisha yako, maana kuna neema imekubeba, kuna neema inaongea kwa niaba yako. Hivyo basi ni asubuhi njema, wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hapa ili akaweze na kuendelea na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo ameweza na kumbariki nalo. Ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu sana tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Lumbwa. Lumbwa iko katika maeneo ya Iveti Pastorate, Chawalia Sub Pastorate. Karibu sana tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo na nikukaribishe kwenye kipindi hiki ambacho umefungulia runinga yako uweze kutazama. Basi ningependa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi katika maisha yetu, asante kwa sababu umetupenda. Sante kwa sababu pia unazidi kutupenda. Sante kwa sababu ya siku hii ya leo. Baba, umetupatia nafasi ili tukaweze kuungana mara tena siku hii, ndiposa tukaweze kushiriki neno lako kwa pamoja. Bariki mtazamaji, ukanibariki na kunitumia, na zaidi ya yote imani yetu ikapate kujengeka. Baba, asante kwa sababu kama vile sasa tunaanza na wewe, twaomba hata ukitupatia nafasi pia ya kumaliza tukushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba na pia kuamini. Amen. Basi ningependa tuweze kuendelea na ujumbe ambao Bwana ametupatia. Remember ama kumbuka kwa ajili ya wakati ambao pia wakati wetu ni mchache, hatuwezi tukazidi kuendelea sana kushikanisha. Ndio maana tumeunganisha kila kitu ama tumetenganisha na tukaweka points kwa kila siku kuangalia ni nini ambacho kinaua neema yetu ama neema katika maisha yetu. Na tukasema ya kwamba kila number one of God's grace tulisema ya kwamba ni walking in the flesh, kutembea katika mwili. Kila number two tukasema ni unbelief, kutokuwa na imani. Na kila number 3 tukasema ni bitterness, yani kuwa mchungu kila wakati. Tukaenda number 4 tukasema ni pride, kiburi. Na tukaona kiburi kinaleta hasara kubwa katika maisha yetu. Na siku ya leo naenda kuangalia lack of contentment. Number 5, lack of contentment, jambo ambalo linaua neema katika maisha yetu. Na pale pale tunaangalia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6. Timotheo wa kwanza Mlango wa 6 na mstari ule wa 6. Pale tunaona it's another killer of God's grace. Lack of contentment is another killer of God's grace, ama kutoridhika. Kwa sababu ya kutoridhika, watu wamejihusisha na mambo mengi, na Biblia inasema ya kwamba lack of contentment is a God devil's plan, ama ni mpango wa Mungu ambao anakuelekeza na anakutoa kwa kutojali na kutokuwa mtu ambaye ni wakuwa, yani kuwa contented, kuwa mtu ambaye anaweza kutosheleka. Na verse 6 inasema in the book of 1 Timothy chapter 6 and verse 6 inasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Yaani kuridhika, tunaona zile faida ambazo zinapatikana kwa ajili ya kuridhika. Kwa sababu kama mtu haridhiki, sio kuridhika tu na pesa, ni kuridhika na vitu nyingi sana. Unapata kuna mwanaume ambaye haridhiki na mke wake. Unapata kuna mwanamke ambaye haridhiki na mume wake. Na hapo kuna hasara ambayo inasababishwa kwa sababu kuna lack of faithfulness. Yaani unapata kuna issues za unfaithfulness kwa sababu ya kutoridhika, na madhara yake ni kusababisha kuangamiza familia. Madhara yake ni kuleta kifo katika familia kwa sababu ya kutoridhika. Unapata ya kwamba umepewa kazi, umeajiriwa katika kazi, na ile kazi mtu anaingia katika mambo ya wizi. Hataki kuridhika na kile ambacho amepewa. Hataki kuridhika kwa sababu ya mshahara wake, na kwa sababu ya hali ile unapata ya kwamba anaingia kujichukulia, anaingia katika hali ya wizi, na anasababisha, anaondoa ile presence, ile grace ya Mungu. Na wakati wa promotion kunakuwa na kule kuachwa, ama huenda anasababisha kupoteza kazi because of lack of contentment. Kumbuka ya kwamba unapokuwa katika kazi, ile kazi wengine wanaitafuta, na si eti wewe ndio uko mzuri. Na Mungu akiona ya kwamba hauna ile integrity katika ile kazi ambayo unafanya, anaweza kukureplace na hiyo kazi aipatie mtu mwingine. Lack of contentment. Na hii ni kama inaendanisha na pride. Kwa sababu unaweza pata huyu mtu aridhiki hata kidogo, na huyo mtu anapojihusisha na mambo hayo yote, basi unapata ile neema tayari imemuondokea, na Mungu hawezi akazungumza, na hata hakuna kikao ambacho kitaweza kukaa chini kizungumze mazuri kwake. Instead, wakiangalia ni nani ambao watasimamisha, huyo atakuwa mtu wa kwanza. Na finally, kwa sababu grace imemuondokea, ataanza kulalamika. Hey, mara tunaonewa, mara imekuwa, mara hii inaenda, na ni neema imemuondokea. Kwa hivyo lazima tuangalie na tukae katika hali ya kuridhika. We say lack of contentment leads people to engage in corruption. Others have been shown unfaithfulness to their duties because of lack of contentment. Mpendwa mtazamaji, ni vizuri ikiwa unataka kwenda na neema ya Bwana, jifundishe kuridhika. Unaporidhika, Bwana anakuangalia na anakuongezea. Neema ya Mungu inauawa na kutoridhika.
Kuridhika ni jambo la maana sana. Kuridhika na mambo yako kuna faida kubwa sana, kunapatia moyo wako kutulia. Na moyo wako ukitulia, baraka kuu lazima ziendanishe pamoja na wewe. Ndugu mpendwa mtazamaji, kuridhika ni jambo la maana. Na ndio maana katika ushauri wa Timotheo, wa Paulo kwa Timotheo mtoto wake wa kiroho, anasema utaua. Utaua. Anasema utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utaua pamoja na kuridhika ni faida. The godliness with contentment is great gain. May God bless you. May God help you. May God protect you. May the grace of God be with you. Na Bwana wa neema akufungulie milango yote na ili neema yake ikapate kukutosha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesoma katika neno lako hali ya kuridhika. Maana kuridhika kunaleta faida kubwa sana katika maisha yetu. Baba, tunaomba baraka zako zile ambazo zinaonekana kwa wale ambao wameridhika, Baba, zikaweze kufikia watumishi wako. Maana tunaona ya kwamba mbali na kuridhika, kama mtu aridhiki, basi anafunja na anaua ile neema ambayo umetupatia ya kutufungulia milango ya baraka katika maisha yetu. Pia ile neema ya kutuondolea magonjwa katika maisha yetu. Tu ambaye aridhiki, Mwenyezi Mungu tunajua ya kwamba vile vile anaharibu ule mwili ambao mfalme wa ajabu umetupatia mwili mzuri, kwa maana anaweza kujiletea madhara mengine kwa sababu ya kutoridhika. Tuomba Bwana ukafungue milango yako ya baraka kwa wale ambao wanaridhika, na sauti hii Baba ikaingia katika mioyo ya watumishi wako, na ili Baba kukawe na baraka katika yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Jambo lingine ambalo husababisha neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea ni kwamba ama kuwa na roho ambayo sio ya kuridhika. Roho ambayo kila wakati wewe mwenyewe uko na tamaa. Roho ambayo sio nzuri ya tamaa huchangia sana ama husababisha neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea. Uko pale, umekalia kile kiti, uko na hicho cheo, lakini unakosa kutosheka. Mambo ya corruption inaanzia pale. Yaani unakosa tu kutosheka na kile ambacho unakipata, kile ambacho uko nacho, hata kama ni wapi. Sijui wewe, yani mahali popote pale unaongoza wapi, maana wewe ni kiongozi. Na tukiangalia vizuri sana tutapata yeyote, kila mtu ni kiongozi mahali, hata kwako unaongoza. Je, unaongoza ukiwa na roho ya kuridhika ama uko na hiyo roho ya tamaa? Ni roho ambayo husababisha neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea. Na mtumishi akaweza na kutufundisha kwamba tamaa inaambatana sana na roho ya kiburi. Uko pale utosheki, na wakati ambapo haujatosheka unakosa kukumbuka kwamba ni neema ya Mwenyezi Mungu ilikuweka pale. Unakosa kukumbuka kwamba kuna watu wengine wengi ambao hata maybe wewe sio special sana. Kuna wengine wazuri sana. Kuna wengine wako na papers nyingi sana. Lakini wewe uko pale. Wao wako huko nje tu. Bado tu wanabisha kila mahali maofisi. Lakini wewe uko pale, hautosheki, hauwezi ukamshukuru Mungu ni kwa sababu ya hicho ambacho uliweza na kupata. Unaona tu, bado. Roho ya tamaa Inakuingia, inakutawala. Hata hey, mtazamaji wangu, tutosheke. Tosheka na kile ambacho uko nacho. Usije ukasababisha neema ya Mwenyezi Mungu kukuondokea. Neema ya Mwenyezi Mungu ndio imekubeba, ndio imekufikisha mahali ambapo upo kwa sasa. Neema ya Mwenyezi Mungu yani imekubeba, ikawa kwamba hata vita zile ambazo unapigwa, hata zingine ukiwa unajua, zingine hujui, neema inakuongelelea pale. Watu wanakaa katika kamati, ajenda ni wewe, lakini neema ya Mwenyezi Mungu inakuongea pale. Unasikia mtu ambaye yani walikuwa waongee kitu kimoja, watu wawili watatu wanainuka, unapata kwamba hao Mwenyezi Mungu amewatumia ile neema tu, wanaongea vingine, wanakuja wanasema mimi sikuwa nimeamua vingine, siko pale katika hayo maneno. Neema ya Mwenyezi Mungu ikiwa imekubeba, lakini wewe unafika mahali unaona tu ni kama tu kawaida. Sio kawaida, na sio lazima ukuwe na hicho ambacho uko nacho. Tuondoe roho ya tamaa na tuwe ni watu ambao wanaweza kutosheka na kile ambacho wako nacho, ili neema ya Mwenyezi Mungu isije ikaondoka ama ikapotea juu yetu. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi, Mungu atembee pamoja nanyi, na neema yake pia ikaweze na kuwabeba. Shalom.